Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga, ambaye amesema miongoni mwa waomba hifadhi nchini wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni pamoja na askari wa vikosi vya waasi nchini humo maarufu Maimai, ambapo ametoa tahadhari kwa vyombo vya dola kuzidisha umakini kuhakikisha hawaingii na silaha nchini. Hatua hiyo inafuatia taarifa za baadhi ya waomba hifadhi katika kambi ndogo ya Kibirizi kutoroka kusikojulikana na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinawasaka. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kibirizi mkoani Kigoma.
Baada ya kuwasili kambini hapa, mkuu wa mkoa na mratibu wa wakimbizi kanda ya Kigoma Tom Laizer wakaelezea kwa nini takwimu za waomba hifadhi hao zimekuwa zikishuka na kupanda.
Mkoa ni kwamba kuna hao 87 ambao ni Warundi walikuwa Kongo katika shughuli zao za kawaida na walikuwa on transit, kwa hiyo wakaja huku kwa bahati mbaya. Kwa hiyo taratibu zimefanyika, wamerudi kwenye nchi yao ya Burundi.
Idadi 9 ambao hawakuangukia kwenye kundi la omba hifadhi. Wao nafikiri walipoona maboti yanaondoka na hivi wakaingia huko na hawana nia ya kuomba hifadhi hapa. Kwa hiyo hao 9 wamerejeshwa kwao.
Tayari wakina mama watatu wameripotiwa kujifungua ukimbizini na kuongeza idadi.
Huyu ni Chakua Selemani, mmoja ya waomba hifadhi hapa katika eneo la Kibirizi, ambaye hadi sasa tayari unavyomuona ana katoto kachanga akiwa amejifungua eneo hili.
Jamani, amebeba shingo.
Nilikuwa mjamzito ndio nikaenda jifungua siku ya Jumatatu tarehe 29 hospitali ile ya Kikungu pale. Mimi sijui mume kama iko wapi, niko mimi mwenyewe tu.
Mlichokimbia nyinyi ni kitu gani?
Tuliona majumba moja yanaanza kuchomwa kule na moto.
Uliwahi kuona mtu yote amefariki?
Kwa kuona mtu ambaye amefariki asikuwa na wewe.
Sasa ulikuwa unakimbia nini? Wewe umesikia mungurumo tu. Hata miungurumo ya radi, ina maana watu wote hapa Kigoma pana radi kweli kweli hapa. Utakimbia sasa na hapa.
Bado amesisitiza kwamba kama nchi wana jukumu la kuwapokea.
Tuna lengo la kukataa mtu hapa. Ni jukumu letu sisi kama wanachama wa Umoja wa Mataifa, tutawapokea. Lakini tutachambua.
Baadaye akazungumzia uwepo wa askari waasi na suala la usalama wa wananchi mara baada ya taarifa za baadhi ya waomba hifadhi wanaoelezwa kutoroka kusikojulikana.
Mkuu wa nchi amesema kuna baadhi ya waomba hifadhi wametoroka, wako Kigoma mjini huko au sehemu nyingine. Sisi tumelipokea hilo na tunafanya kazi ya kusaka. Hadi sasa tumebaini watu watatu kuwa ni askari wa Maimai. Hawa makamanda unaoona nyuma yangu hao wamejipanga vizuri tu kuhakikisha kwamba usalama wa mkoa wetu hauathiriki kutokana na ujio wao wa hifadhi.
Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewataka Wizara ya Mambo ya Ndani kukamilisha zoezi la usaili ndani ya siku 2 ili zoezi la kuwapeleka makambi ya kudumu lianze mara moja. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.